Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati naeleza tulikuwa tuna msomo ilikuwa inasema kuijua njia, si ndio eh?
Ya, sasa ninachotaka kusema ni nini? Wakati naanza lile somo ni wiki kadhaa hapa nyuma. Bwana asifiwe sana. Nimeanza nikiwa nafundisha watu wengi wamekuwa wamepata shida kwa ajili ya kurudi mazingira ambayo Mungu aliwatoa. Yaani kuna eneo Mungu amekukuta, alafu ulikuwa kwenye wakati pengine mgumu, alafu Mungu akakutoa pale akakusogeza eneo jingine, lakini tangu amekutoa akakusogeza eneo, basi wewe hujaamini mfumo, unarudi tena kule ambako ulikuwa kwenye shida. Sasa maombi ya kurudi huwa ni magumu sana kuliko maombi ya kuendelea. Bwana asifiwe sana. Yaani kurudi unaweza kuwa mfano, ulikuwa kwenye maisha magumu, umeenda kanisa lile, umeenda lile, umeenda lile, umeenda lile. Sasa kwenye hiyo movement unajikuta kwamba unakosa mfumo, na Mungu akitaka kukuhudumia anakosa mfumo, namna ya kukuhudumia, kwa sababu leo amekuona hapa, kesho anakuona pale, kesho kutwa anakuona kule. Matokeo yake unakuta wewe hauna chochote kinachokuongoza. Kuna binadamu ambaye ukimwekea mtu mbele, badala ya kwamba aingie kwenye njia afanikiwe, aongozwe kumwona Mungu, anaanza yeye mwenyewe kujiondoa kwenye mfumo. Tumeelekezwa mifumo ya ibada, tumeelekezwa mifumo ya uchumi. Wengine wamesoma elimu za duniani wakafika mbali, lakini bado walichokisomea hawakiishi. Bwana asifiwe sana.
Sasa hebu mnifuate tu vizuri, haleluya. Unaweza ukawa eneo lakini ukawa unamwamini mtu fulani. Uko nyumbani kwako unaiamini madhabahu. Kwa nini? Imeteuliwa kukuongoza. Utafanikiwa katika njia hizo. Lakini kama uko nyumbani una madhabahu 6, huwezi kufanikiwa. Una madhabahu 7, huwezi kufanikiwa, kwa sababu hujatumwa uzijenge madhabahu. Wewe umetumwa kuiamini madhabahu. Fundi ndo anaweza akajenga hii, akajenga ile, akajenga ile, lakini wewe umetumwa kuiamini madhabahu. Ndiyo maana unatakiwa uwe na kiongozi anayekuongoza kwenye madhabahu. Sasa watu wanaishi maisha ya shida kwa sababu kila unayemuona leo yuko pale, kesho kule, kesho kutwa kule. Na wengine wanaanza kudiriki kuona kama kuzichambua madhabahu. Halo, mnaelewa ninachokisema? Yaani mtu anakuwa na madhabahu 7, ana madhabahu 8, ana madhabahu 5, ana madhabahu 3, ana mababa wa kiroho 20, ana mababa wa kiroho 5, ana mababa wa kiroho 4. Yaani mtu kama huyo sio rahisi kufanikiwa, kwa sababu hakuna kitu kinachokulinda wewe na kukuongoza. Kwa hiyo miti ilitaka kiongozi. Sio somo langu, lakini nataka niseme kwamba baadhi ya miti iligoma ikasema, sisi hapa tumepewa na Mungu, mimi hapa nimeoteshwa na Mungu, niko salama, siwezi kuacha kutoa mafuta yangu niliyopewa na Mungu kwa ajili ya wanadamu, nirudi nikaanze kupiga kelele huku na kule. Unajua ile miti iliyokuwa imejua kusudi la Mungu kuiweka mahali, ilisimamia lile kusudi. Si mnaelewa? Yaani kuna mti ambao ulisema mimi nimepewa mafuta, leo nikawe mzabibu. Mimi nimekuwa mwembe, leo nikawe mpera. Kwa sababu ukianza kuongoza unaingia kwenye himaya zisizo. Na miti ilisha prove kwamba sisi tuna kiongozi, ndio maana tupo. Bwana asifiwe. Asa binadamu ndio leo akiwekewa kiongozi hapa anaanza kuangalia huyu sio sahihi. Yaani yeye anachagua, anachambua, anaangalia na tabia. Lakini wakati huo huo ana shida za kutosha na Mungu hajajibu. Mungu anasubiri utulie, useme kiongozi wangu ni mahali fulani, Mungu akuhudumie kupitia kiongozi. Sasa umetolewa eneo, Ulikuwa na kansa, umeponywa kansa, alafu unatoka kwenye madhabahu iliyokuponya kansa. Ulikwenda maskini wa kutupa, umepatia biashara kwenye hiyo madhabahu, unatoka tena kwenye hiyo madhabahu ulipopatia biashara. Bwana asifiwe. Ulikuja kwenye madhabahu, hauna uhakika wa milo miwili kwa siku. Ulikuwa na mlo mmoja, wakati mwingine haupati mlo wote. Mungu wa madhabahu ile, hata kama ina udhaifu, lakini kwa sababu ina Mungu, Mungu hakuangalia udhaifu wa ile madhabahu, aliangalia udhaifu wako, akatatua tatizo la udhaifu wako. Wewe ulipofanikiwa ukaanza kuangalia udhaifu wa madhabahu. Naelewa ninachojua, ninachosema, na sijui kama unajua ninachojua. Kanuni ya Mungu iko hivi, akikuweka mahali ana makusudi. Ukitoka kwa akili yako ukarudi mahali pengine, Mungu anaondoa mikono yake kwako. Wewe utabaki una harufu tu ya shombo kwamba niliwahi kukaa kwenye ile kapu, lakini mwisho wa siku ile harufu nayo itaisha. Sasa tuna watu wanatembea na harufu, sio baraka. Kwa nini? Walitoka kwenye kapu iliyokuwa na shombo, walishapata harufu, harufu inaenda inaisha. Bwana asifiwe. Nimekuja kukufundisha tena hiki kwa ufupi, kutorudi ulikotoka. Bwana asifiwe. Si mlisoma Methali sura ya 30 na ngapi? Methali 1:32. Methali 1 sura ya 32 ilikuwa inasema hivi, leta nisome mwenyewe. Relax. Methali 1, alafu na Biblia nzuri kama ya kwangu. Anasema hivi, maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Mwisho wa kunukuu. Simeelewa? Methali anatoa oni kwamba kurudi nyuma kwao wajinga. Sasa tukija kwenye makanisa yetu haya ya kiroho, tuna watu ambao actually niseme ukweli kwamba katika kanisa la watu 200 wanaomtafuta Mungu huwa hawazidi 30. Wengi wao mnaowaona wanatafutaga maisha yao. Kanisa la watu 10,000 wanaomtafuta Mungu wa kweli hawawezi kuzidi 100. Wengi wao huwa wanatafuta interest zao, matakwa yao. Nifanikiwe hapa, nitoke hapa, nifike hapa. Ndio kitu kinatafuta. Bwana asifiwe. Ikitokea huko hapa, wewe unasema mimi huwa namtafuta Mungu, mimi huwa ninataka tu amani ya Mungu, Mungu anipe tu amani maisha yangu, napenda ibada, napenda kumcha Bwana na kuishi kwenye njia zake. Nakwambia akitokea mtu wa aina hii, anakuta ndani yake kuna fukuto la kuheshimu kanuni za Mungu. Halazi zaka, hana ubaili kutoa sadaka, hana ubaili kubariki watu wa Mungu. Yaani ni mtu ambaye asiyetegea kwa jambo lolote, na moyo wake unamsukumaga kumtafuta Mungu. Akitokea huyu, muda mchache maisha yake lazima yawe tofauti. Tumerudi nyuma kwa sababu ya uharibifu. Ndio Methali Suleiman anasema kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua. Yaani kama kuna mtaa ulikuwa unaishi pango la chumba kimoja, alafu umeinuka kidogo, sasa unaishi vyumba viwili, ule mtaa wa chumba kimoja usirudi, kwa sababu Mungu ana makusudi. Kuna wakati utarudia matapishi alafu utakufa. Bwana asifiwe. Wengi hapa kwenye maisha magumu wamerudishwa na jamaa zao, wengine wamerudishwa na watu wao wa karibu, wamemrudisha mahali pagumu. Yaani wewe ulikuwa unaenda, alafu kwa huruma zako kuna mtu kakurudisha. Oh, yameisha, yameisha, nimebadilika, haitakuwa vile tena. Ulivyoniona mwaka jana sivyo nilivyo. Mimi nimejitengeneza, niko sawa sawa. Unarudi sasa. Mungu anasemaje hapo?
Amen. Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yako.
Ayubu anasema yeye hakurudi nyuma kuiacha sheria ya kinywa cha Mungu.
Kwa sababu alikutana na timu ya watu wanamwambia, wewe kwa nini umepata shida hivi na una Mungu? Ayubu akagundua, mimi nilianza na Mungu nikiwa na afya nzuri, nimeishi na Mungu nikiwa na amani, nimefanya kazi, nimepata uzao, nimeishi na maisha mazuri nikiwa na Mungu. Kwa hiyo hata kama kuna jambo limeharibika, ninaamini Mungu aliyeniweka kwenye level hii atatengeneza yaliyoko mbele.
Hallelujah. Amen.
Sasa wao walikuwa wanamvunja moyo, wanamwambia hapana, sio kawaida, pengine kuna dhambi au Mungu huyo hayupo. Na ni sasa Ayubu anasema
Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake.
hakurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake.
Nimeyatunza maneno ya kinywa chake
Sasa anasema alitunza maneno ya kinywa chake zaidi ya uchumi wake.
zaidi ya riziki zangu. Amen.
Anatunza maneno ya kinabii zaidi ya uchumi au mali zake. Kwa nini alikuwa anasema hivyo? Anajua nikitunza kanuni za Mungu, mali ziko ndani ya kanuni za Mungu.
Amen.
Ukienda mbele utakutana na vurugu nyingi, lakini utaona Ayubu aliinuka pamoja na kuona ameoza kama anakata roho, lakini bado alikuwa amesimama kwenye agano lake na Mungu.
Amina kubwa.
Sasa kuna mtu kidogo tu akikutana na misukosuko haji kanisani. Pengine hiyo misukosuko ni ya kukupandisha kiwango. Mungu ameruhusu ujaribiwe ili uende mbali. Kuna wakati Mungu anakuangalia kama unataka kukata roho. Ndio maana Ayubu 22:29 anasema japo watakuangusha, lakini wewe utasema kuna kuinuka tena. Yaani wewe mwenyewe ndio uwe na tamko kwamba sirudi nyuma.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina kubwa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio mtu mmoja akasema nimebarikiwa sana na hili somo la kurudi. Lakini mbona mwana mpotevu alirudi? Mbona mwana mpotevu alirudi? Tulikuwa sehemu tunatembea manyunyu manyunyu ya mvua eneo ya Timboni hapo. Nikamwambia yule hakurudi. Umenigusa kwenye theolojia, hakurudi. Yule alienda. Hakurudi. Hakurudi. Alienda kwa sababu ilikuwa ni kwao. Kwenu unaenda kurudi. Kwenu unaenda kurudi. Tatizo kwenye tatizo, kama ulitolewa, ukirudi umetolewa kwenye shimo, alafu ukarudi kwenye hicho kisima, hiyo ni hatari. Kama umekunusuru kukutoa kwenye shimo alafu wewe ukarudi, hiyo ni hatari. Ulikuwa kwenye ugonjwa alafu ukaendelea kwenda kwa waganga, ugonjwa umeponea kanisani ukarudi kwa waganga, hiyo ni hatari. Lakini mwana mpotevu hakurudi, yeye alienda. Nenda, nikamwambia kasome kile kitabu cha Luka, ile sura ya 15, unaweza kuanzia mstari wa 11, utaelewa vizuri ile historia iko pale. Mwana, ukiangalia mistari yote iliyoandikwa pale, hakuna neno kurudi. Hakuna neno kurudi. Yule alienda kwa sababu ni kwake, ni kwao, amezaliwa pale, anaenda kila wakati, sio anarudi. Anasemaje?
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Ndiyo.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia katika nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji.
Yeye naye akaanza kuhitaji.
Akaenda akashikamana na wenyeji na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Ndiyo.
Alipozingatia moyoni mwake, alisema,
Alipozingatia moyoni mwake, nafsi yake ilipoanza kumsemesha,
yes, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu
alisema, ni watumishi wafanyakazi wangapi wanaishi kwa baba yangu ambao wao wanakula tu chakula mpaka kinabaki,
wanaokula chakula na kusaza, Na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Na mimi hapa nakula makapi ya nguruwe, yaani nguruwe akibakiza yeye ndo anakula.
Mstari wa 18. Nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako.
Ndio. Ndio. Sawa.
Sistahili kuitwa mwana wako tena.
Anasema
Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Asante.
Akaondoka akaenda kwa babaye.
Ndio.
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma.
Baba yake alimuona, akamwonea huruma.
Huruma.
Nini kiliendelea?
Akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Baba yake. Baba yake. Hii ni ziara aliyoenda kule, akakuta maisha magumu, akageuka akaenda nyumbani, hakurudi. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Niombe mtu mmoja nimpe mfano.
Amina kubwa mno.
Niombe mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo amesimama hapa. Simama hivi, tazame. Yule pale ni mzazi. Huku ni madhabahu, si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Sasa tuondoe madhabahu, twende kwa mzazi. Pengine aliharibu. Akianza kwenda hivi, si alizaliwa hapo, akianza kwenda amerudi, si ameenda, amekwenda kwao, hajarudi, si ndio? Sasa tuhame hapo, njoo hapa, alafu mtu mwingine aje hapa haraka kidogo, kwa sababu ya muda. Sasa huyu tufanye kama ni ofisi, tufanye kama ni tatizo, hata tusitumie lugha ofisi, tutumie labda tatizo. Huyu Mungu alimkuta hapa anateseka, akamtoa akampeleka hapa, na pale ndo tatizo lilipoanzia. Akianza kurudi, anarudi hivi, haendi. Kurudi ni kurudi.
Jesus.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Akienda ameenda, akirudi amerudi.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Lakini akienda mwendo huwa unajulikana, kurudi kunajulikana. Kiswahili tunachokitumia wote kinatufahamisha vizuri. Mimi nikiwa hapa, huku ni wapi?
Nyuma.
Ni nyuma. Sasa nyuma nikishageuka si nyuma tena.
Amen.
Nikishageuka inaenda, maana ni mbele yangu. Lakini kurudi maana yake huku ndio ilikuwa nyuma, kurudi ni hivi ninarudi. Yule mwana mpotevu hakurudi, alienda.
Amen.
Ayubu, Mungu alimkuta eneo, akamtoa hapa, akampeleka mpaka mbele. Alafu ghafla zikaanza kelele huku zikimuita Ayubu arudi kwenye umaskini, arudi kwenye madeni, arudi kwenye kukataliwa, arudi kwenye magonjwa. Ayubu aliposikia zile sauti na kule alikokuwa, Ayubu hakurudi. Hapa alianza kuonekana dhaifu, akaanza kuishiwa pumzi, akaishiwa mwili, akaishiwa mali. Lakini Ayubu alikataa kurudi nyuma, akasimama akilitaja lile jina la Jehova Shama, akilitukuza lile jina.
Amen.
Mwili wake ulikuwa unaharibika, lakini imani yake ilikuwa imara.
Amina.
Mwili ulipokuwa unaharibika, Ayubu alikuwa haangalii mwili unaoharibika, alikuwa anaangalia imani iliyobebwa ndani ya mwili.
Amen.
Mpe Bwana makofi, sema haleluya.
Hallelujah.
Ninakutangazia mchana huu wa leo, kila aliyetolewa mahali pagumu akafika mahali anapoona pana dalili njema, saa hii hatarudi tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Atasonga mbele, kwa sababu hata kama ulipokuwa umefika pana dalili zozote za hatari, ikiwa ndani yako imani na kuonyesha utakuwa salama, ni lazima uendelee kwenda mbele. Watarudi wengine, lakini hautarudi wewe. Watarudi wengine, wewe utasonga mbele, maana macho yako na imani yako yanakuelekeza mahali palipo salama. Ukigeuka unaenda mbele, hautarudi kwenye magonjwa, hautarudi kwenye umaskini, hautarudi kwenye matukano, Rudi mahali walipo watu wasio saibu yako, utazidi kwenda mbele. Kuna mtu alikukataa miaka acha kama ulivyo leo. Kuna mtu alikudhihaki miaka 20 hakukuacha kama ulivyo leo. Pengine wakati anakudhihaki ulikuwa na kilo 40, lakini leo una kilo 80. Hata kurudisha kwenye kilo 40. Anajua akikuweka kwenye kilo 40 atakunasa na maisha yako atayakamata. Shetani anachofanya wapendwa ni kuishika imani ya mtu, lakini shetani anachoogopa duniani ni mtu anayeitetea imani yake. Ni maombi yangu na dua mchana wa leo, kila aliyeishika imani ya mafanikio akayaone mafanikio yake. Kila aliyechagua imani na sio dini akaone imani ikimtetea. Ninakwambia mchana huu wa leo kuna mambo makubwa yatatokea kwa wewe unayegoma kurudi nyuma, wewe unayekataa kurudi nyuma. Kuna jambo jipya Mungu ameliandaa, maana kwenda kwako mbele sio bure. Unaenda mbele kwa sababu kuna jambo. Ni kweli wako wanaokuvuta nyuma, lakini kuna wakati utaziba masikio yako, hautawaangalia wanaokuvuta nyuma. Hao hao ndio walisema wewe ni kahaba, hao hao ndio walisema wewe ni mwizi, hao hao ndio walisema wewe ni jambazi. Wakuache kwenye imani hii sasa, maana umekuja mahali salama. Hapa ndipo utatabiriwa, hapa ndipo utaelekezwa, hapa ndipo utakapokutana na Bwana, hapa ndipo utakapoinuliwa. Wanaokuita nyuma, wanaosema umepanga chumba kimoja, wape muda sasa, maana kuna mahali unaenda. Pale kwenye chumba, hata kama ni geto, ni mahali pa kuanzia. Kuna mkono wa Mungu unaoambatana na imani yako. Kila mtu kwenye kiwango chake, kuna jambo Bwana ameliandaa. Mchana huu wa leo, watajivuna walikuacha, watajivuna walikukataa, watajivuna eti hufai, lakini mahali ulipo hawawezi kukurudisha nyuma, hawawezi kukurudisha nyuma. Wakikutoa kwa wazazi, unaelekea madhabahuni. Wakikutoa madhabahuni, unaelekea kwenye imani. Ni maombi yangu na dua leo, kuna jambo linaenda kutokea, kuna kitu kinaenda kutokea. Ni maombi yangu na dua leo, hata kama wamekuvua mavazi, hata kama wamekuvua heshima, lakini hawajaivua imani yako, hawajavua imani yako. Alikudhihaki miaka 20, hakukuacha kama ulivyo leo. Pengine wakati anakudhihaki ulikuwa na kilo 40, lakini leo una kilo 80. Hata kurudisha kwenye kilo 40. Anajua akikuweka kwenye kilo 40 atakunasa na maisha yako atayakamata. Shetani anachofanya wapendwa ni kuishika imani ya mtu, lakini shetani anachoogopa duniani ni mtu anayeitetea imani yake. Ni maombi yangu na dua mchana wa leo, Mlemavu akasimama, mlemavu akainuka. Alipoinuka akaona miguu imenyoka, akasema hao walionitamkia neno la kinabii wanaelekea wapi? Akaona wanapanda ngazi, wanaingia hekaluni. Akasema huko wanakoenda kuna zaidi ya viungo vyangu, kuna zaidi ya mwili wangu. Wakafuatana naye. Maandiko yanasema wakina Petro na Yohana wakiwa hekaluni wametulia, wamekaa, wakamwona aliyekuwa mlemavu amechanganyikiwa, amesimama juu, analukaluka, anajidai, anawaonyesha wengine waliompita pale bila sadaka, waliompita pale bila kumpa chochote, akawaonyesha kwamba nimekuwa mzima. Akacheza cheza kila pambio lililomwimba Yesu, akacheza cheza kila pambio lililomtaja Yesu, akarukaruka, akarukaruka, akasifu nao, akamsifu Bwana. Natangaza kwenye matatizo yako, kwenye maumivu yako, ruka ruka umsifu Bwana, ruka ruka umsifu Jehova. Kila palipoharibika yeye anapanyosha. Iwe ni umasikini, kwenye ulimwengu wa roho ninakuvua mateso, kwenye ulimwengu wa roho ninakuvua madeni, kwenye ulimwengu wa roho ninakuvua roho ya upinzani na mtu awaye yeyote. Kwenye ulimwengu wa roho ninakuvua maumivu. Ni kweli uliumizwa, ni kweli uliteseka, ni kweli umeharibikiwa, lakini kwenye ulimwengu wa roho ninakuvua uchawi, ninakuvua majini, ninakuvua mizimu. Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho wamekuona mwilini hauna viungo, wamekuona kwenye vikao hauna pesa, wamekuona kwenye familia hauheshimiki, wamekuona kwenye miji hauthaminiki, lakini leo hii wanakutazama kwenye imani yako, wanakutazama kwenye imani yako. Maisha yamebadilika, maisha yamebadilika. Ninakutangazia, ninamkumbuka Yakobo alitenguliwa nyonga, lakini imani yake ilikuwa inawasiliana na Bwana. Wamemvunja viungo wakati anarudi kwa Esau, akatenguliwa nyonga na malaika, lakini Yakobo aliendelea kusimama, akasema mwili huu sio tatizo, lakini imani inaniingiza nyumbani. Mpe Bwana makofi. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Sema tena haleluya. Ni maombi yangu na dua, tangu leo hii ukaheshimike, tangu leo hii ukathaminike, si kwa sababu ya sura, si kwa sababu ya umbo, kwa sababu ya imani. Kule ulikotoka usikubali kurudi. Ulikuwa kwenye mtaji mdogo, usikubali kurudi. Ulikuwa kwenye hali mbaya, usikubali kurudi. Mwambie Bwana, sitarudi kama Ayubu, maana kinywa chako ninakiheshimu.
Yeah. Ninavyoheshimu in Jesus name.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Unajua kitabu kile cha Hosea ile sura ya 14 na mstari wake wa 7, ukianzia pale utaona kitu cha ajabu sana.
Yes.
Mimi nimekutana na mambo mengi. Sema amen. Naomba keti tu. Unajua maisha haya, maisha yako hayabebwi na mtu mwingine. Imani yako isibebwe na mtu mwingine. Ninaiona hatari sana. Hosea 14 mstari wa 7.
Amen. Na wao wakaao chini ya uvuli wake watarejea, watafufuka kama ngano na kuchanua maua kama mzabibu. Harufu yake itakuwa kama harufu ya divai ya Lebanon. Efraimu atasema, mimi nina nini tena na mimi nina nini tena na sanamu? Mimi nimeitika, nami nitamwangalia.
Mimi nimeitika, na mimi nitamwangalia.
Mimi ni kama mboreshi, wenye majani mabichi, Kwangu mimi.
Mimi ni kama mboleshi kwenye majani mabichi. Lakini pointi yangu ni kwamba hawezi kurudi kwenye sanamu.
Amen. Amina kubwa.
Amemjua Mungu.
Ukisoma hiyo Hosea 14:7 unaona misingi na misimamo ya watu kumwamini Mungu.
Amen.
Kuna mtu leo sanamu inaweza kuwa biashara. Sanamu inaweza kuwa ajira. Hakuna hatari ninayoiona duniani mtu kuondolewa uhuru wa ibada. Ibada, mtoto wa ibada ni imani. Mtu akianza kukupa ajira siku za ibada, yani ibada yako unajua kuu katika siku 6, ya 7 Mungu ni siku yake moja, alafu akakupa kazi Jumapili. Kama ni wa imani ya Ijumaa akakupa kazi Ijumaa, ujue shetani amekuwini, ataua maisha yako kabisa. Mungu siku yake moja anaiheshimu katika siku zako 6. Watu wanaofanya kazi siku ya Bwana hawezi kuwa na maisha marefu. Nimefanya research. Mtu yeyote anayenyang'anya mpaka siku ya Mungu hawezi kusurvive. Kwa hiyo shetani anaweza akakuletea mgeni Jumapili, siku ya ibada. Jumanne na Alhamisi ni siku za mafundisho, lakini siku ya Bwana, ukiona tu siku yako ya ibada bosi anasema ndio siku yako ya kazi, huna maisha mbele. Yaani utakutana na tezi dume, hautapona. Utakutana na sukari, hautapona. Utakutana na pressure, utazeeka nayo. Yaani katika moja ya misingi mikubwa ya uhai wa mwanadamu ni ibada. Mtoto wa ibada ni imani. Kwa nini? Ibada ndio inayojenga imani ya mtu. Hosea alipogundua hii, akamwambia sanamu sitazirejea, sitarudi. Mungu alikuwa ameanza kumpa homework, anamwambia tafuta mwanamke kahaba oa, anayechunguliwa na wanaume 7-8 kwa siku ndio uoe. Hosea kiubinadamu, unajua kushare si kuzuri, na hasa kwenye ndoa. Lakini Mungu akamwambia Hosea, katika mji huu mtihani wako wa kwanza, tafuta mwanamke kahaba oa. Akajua Mungu atamtengeneza. Bwana akasema. Na watu wengi huwa wanaruga, wanakuambia mimi huyu huyu Bwana atamtengeneza mbele kwa mbele. Lazima kabisa Bwana awe amesema. Na Bwana awe amesema kabisa, umesikia. Bwana awe amesema kabisa. Hosea amesikia sauti, anaambiwa oa kahaba. Akaenda akaoa kahaba, akijua Mungu atamtengeneza. Anahubiri injili kwa bidii, mapepo yanatoka, anakomboa roho za watu. Akirudi nyumbani na mkoba wake, anakuta watu wamepanga hadi mawe, ndani kuna mtu. Kilio kile kile anacholiliwa yeye ndio kinaanaliliwa jamaa mwingine. Halafu ameambiwa moyo wako usifanye fujo, wala usifanye, usireact kumshambulia mtu. Bado hajakaa sawa, Hosea amepigwa kikumbo na jamaa jingine inamwambia zamu yangu imefika. Mimi nikwambie kitu, Elia hakupata mtihani kama Hosea na Isaya. Isaya aliambiwa atembee uchi miaka 3.5 mjini, ana watoto wa kike kwenye familia, alafu Mungu hajasema na familia. Unaamka kama Joakimu hapa kwenye familia yako asubuhi na watoto wa jinsia ya kike na ya kiume, wanakuona umetoka na 1200 zako, alafu umeelekezwa upite sokoni, upite na stendi ya Mbezi. Yaani ameelekezwa sehemu zenye watu wengi zilizo bize. Isaya anaambiwa nenda, ingia kule, ingia na kule, ingia na huko, kote sehemu zenye population. Isaya nenda. Isaya akamuuliza Mungu, hii inakuwa, akamwambia ni neno moja, nenda. Kumbuka Isaya ashapata heshima mji mzima, wanajua Isaya ndo ametabiri kuhusu njaa ikatokea, alafu Isaya ndo ameomba njaa iondoke, ikaondoka, watu wakaanza kushiba wenye tapia mlo. Alafu ghafla jamaa yuko mtawani uchi wa mnyama. Unajua maumbile yanatofautiana. Bora mwanamke hata akiwa uchi eneo lake huwa limejificha, Lakini mwanaume unamuona na kengele zake anapita kila mtaa, ameruka mtaa huu, ameruka mtaa ule, ameruka mtaa mwingine, watatu wanne. Naona akili zako timamu. Vipi familia? Vipi mke? Na hajapewa signal kwamba Bwana akasema. Wenye kumuita chizi, wenye kumwambia amemkosea Mungu, wenye kusema ametenda dhambi, lakini wakimwangalia Isaya anawasalimia tu shalom kwa kawaida, mbarikiwe, anakatiza tu. Wanajaribu kuichunguza ile akili, labda ana akili lakini akili imehama. Hapana, Isaya hana neno, ameambiwa usitamke neno. Amezunguka mwaka wa kwanza, wa pili miezi 24, mwaka wa tatu miezi 36. Jamaa hajawahi kutia vazi lolote mwilini. Mungu anaandaa utaifa. Wakati mwingine wewe unayepagawa kurudi kwenye mambo ya zamani, huku kanisani pamechelewa, nirudi kwa mganga. Sikiliza, unajiua kabisa. Mungu anaweza akakubali kukutoa duniani uje madhabahuni, alafu akaanza kukuadhirishia madhabahuni, akitegemea uje uwe mtu special kuliko ukoo wenu mzima. Akakutoa kule vizuri. Mtu mwingine anakuambia mimi duniani nilikuwa na heshima, lakini tangu nimemwamini Bwana nateseka. Sikiliza, kwa Mungu hakuna mateso. Mungu ni Mungu wa rehema, hana mateso. Ukiona kuna mambo mazito yanakukuta ndani ya Mungu, ukitupa macho mbele, macho ya rohoni yakufungulie, ujue kuna muujiza mkubwa, kuna heshima kubwa, kuna kuinuka kukubwa. Kanisani hatufuati vyeo, tunaifuata nguvu ya Mungu. Kanisani hatufuati vyombo, tunafuata nguvu za Mungu. Mtu asipokuambia ukweli kwenye hilo, usipatane naye maisha yako yote. Kuna watu wanafuata vitu, wanafuata ndoa, wanafuata mahusiano, wanafuata kazi, wanafuata biashara, wanafuata ni sali pale na mimi nikamiliki hiki. Kanisani hakuna vitu hivyo. Kanisani kuna nguvu ambazo zikiingia ndani yako, maarifa yako yanapanuka, maisha yako yanabadilika, imani yako inakuwa, unaanza kuona yote yaliyokuwa magumu yanabadilika, yanakuwa mepesi. Unaanza kudharau wote waliokutukana, waliokushikia kidedea majembe ya mdomoni, unaanza kuona ni watu wasio na ufahamu. Alafu unaanza kuyatazama maono yako, unaona kila ukilala una maono mapya. Wacha nikwambie kitu. Kwa mfano hapa sasa hivi kuna mtu Bwana ananiambia ameota zaidi ya mara tatu unavuliwa nguo. Yuko hapa. Umewahi kuota nguo umevua uko uchi? Tena Roho wa Bwana ananiambia wako 7. Yaani uliota uko uchi, halafu unatafuta msaada na kuna watu, na ukupata msaada, wote wakauona uchi wako. Kile Mungu anachoniambia ni namna ambavyo dunia imekuvua heshima, watu wamekuvua utu, unapambana kwa akili nyingi ufanikiwi, ulishavuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa Mungu anataka akurejeshe, ndio kitu ananiambia. Kwa hiyo pointi kubwa, anataka akurudishe uinuke. Bwana asifiwe. Kuna watu wamekuwa wanafikiri unabii ni huduma. Unaweza ukaona naenda pale ili nitabiriwe, lakini sitabiriwi. Sikiliza, hapa tuna fundisho, kwa sababu unabii haujengi kanisa. Unabii unaleta upepo wa mabua, watu wanajaa. Siku usipotabiri, ni kama ninavyoona vijana kwenye mtandao, analazimisha kuwafurahisha watu kutabiri uongo, na watu wote wanaoingia mule ni watu wasio na utulivu wa kikanisa, kwa sababu wahubiri wote unaoona kwenye mtandao hakuna ambaye ana waumini 50 wamemfuata, wakati kwenye mtandao anaangaliwa na waumini 500 mpaka 1000, lakini hana kanisa la waumini 5, 6. Hawa wanaokuja kwenye mtandao hawa sio waumini, ni watu wanaocheza na saikolojia yako. Nitabirie, nitabirie.
Na wewe unajaa ujinga ujinga, unaanza kutabiri. Wewe uko hivi na hivi. Ni kweli unavyomwambia ndo Mungu kakwambia. Soma kitabu cha Yeremia, soma Ezekiel. Anasema watu watakuja kutabiri uongo, nao watanikwaza mimi. Mungu kila siku anachukizwa na manabii. Unataka unabii zaidi ya huo? Alafu mimi nikwambie, kila unalolisoma neno huwa ni unabii kwenye Biblia. Usitake unabii wa watu wenye udhaifu na mambo yao. Hivi wewe unabii na fundisho unapenda nini? Kuna unabii utakao kupeleka mbinguni? Hatuwezi kuwa wachanga kwenye imani namna hiyo. Wewe ulisikia Paulo amesimama akaanza kuhangaika anawatabiria watu hiki na kile, na Paulo alikuwa anafundisha. Mimi nafundisha. Wakati nawaita hawa, mimi nimeonyeshwa kwenye karama ya neno la nini? La maarifa. Alafu unakuta manabii hawajui kutofautisha karama na unabii. Karama ni ile inashuka saa hiyo, inakueleza jambo. Watu wanafikiri ile can I prophesy? Prophesy papa hizo prophesy, wanapenda hizo, lakini achana na ule uhuni. Ule ni uhuni, nawaambia mimi. Ni huduma. Lakini unatabirije hujaambiwa na Mungu? Unataka unitabirie? Sema amen. Mimi nataka Mungu akufungue wewe. Yaani hata mtu asipokutabiria, lakini baraka zako uzione mbele ya maisha yako. Nabii, amen. Unabii ni neno la Mungu. Usichanganywe kukimbia kokote. Neno tu na taarifa zako halisi kwa Bwana zifungue maisha yako. Amen. Nabii nyingi watu wamekimbia kwenye unabii, wametabiriwa vitu vya kuvunjwa moyo, alafu wengine wametabiriwa vitu vya kihuni, wengine wametapeliwa fedha zao kwa sababu ya unabii, wengine wameharibiwa maisha, wengine wamevuliwa nguo. Amen. Sasa sisi tunataka neno, lakini Mungu anao manabii hata kwenye nyumba hii. Mungu anao manabii, watatabiri pale wanapokuwa wana hiyo karama na neema hiyo, na Mungu anaachilia ile nguvu na jicho lake kuona kwa maisha ya watu. Ule peke yake ni unabii. Na Bwana ameinua kizazi kwa ajili ya unabii. Sema haleluya. Bwana ameinua kizazi. Nilichokuwa napinga ni kwamba kanisa hili lina manabii wengi. Mungu ameweka taarifa. Kila mtu si ana ndoto. Kila mwenye ndoto ni nabii. Unayepataga nyimbo zako umetulia, wimbo unakuja hata umelala, ni nabii. Unayeota jambo alafu likatokea, we ni nabii. Kuna mtu anaota kitu alafu kinatokea, huyo ni nabii tayari kabisa, ndani kuna roho ya kinabii, ila unakuwa tu haujapaliliwa. Sema amina. Na Mungu leo atafungua kipawa chako. Sema haleluya. Bwana atafungua baraka na kipawa chako katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Hiyo imeisha kabisa. Rudi pale kwenye nafasi yako ukaketi, nimalize injili hii. Sasa nataka kusema nini? Hosea katika ziara anatoka kwenye huduma, anakuta mkewe kuna foleni ya watu wanamtumia, na ile ilimpeni sana, anataka fight Hosea. Mungu anasema hapana. Siku ya mwisho, haleluya, mniangalie mimi, hao wamekwisha rudi. Siku ya mwisho Mungu anamwambia Hosea, vipi maumivu uliyoyaona kwenye foleni za kila siku? Unakuta mke wako na unatakiwa ulale naye pia baada ya hiyo timu na Biblia yako na nini, lakini lazima pia umhudumie mkeo katika hali halisi. Hosea aliumia, akamwambia Mungu, ni kweli, lakini niko kwenye maumivu makali. Mungu akamwambia, unavyoona wivu na hayo maumivu, ndivyo mimi Mungu ninavyoona wivu watu wangu niliowaumba mwenyewe wanaponiacha wakaenda kwa Ibilisi. Ule wivu unaosikia ndio wivu ninaosikia mimi Mungu, nimewagharimia kuwaumba na kuwapamba vile walivyo, lakini bado wananiacha, wanaenda kwa adui. Sasa ukienda mstari wa 4 kwenye ile sura yetu ya 7, kwenye pointi yangu sasa, wewe ulisoma 7 kwenda mbele, sasa turudi sura ya mstari wa 4. 14 mstari wa 4. Ndio. Anasemaje?
Mimi nitawaponya.
Mimi nitawaponya
kurudi nyuma kwao.
Mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao.
Mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao,
Nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imemwacha.
na nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira ya Mungu imemwacha. Mpe Bwana makofi.
Amen.
Hawa walivuliwa nguo, maisha yao yakawa baki nyuma. Wameota na wengine wameminyaminya huko. Bwana ananifunulia mambo mengi sana. Wengine wameminyaminya, wamekausha, lakini wanajua wenyewe. Yaani mtu anaona nikitoka fulani je akaniona, mbona jambo la kawaida. Lakini waliotoka Mungu amewarudishia heshima zao sasa hivi.
Amen.
Na injili hii itakwenda kubadilisha maisha yao kabisa.
Amen.
Anasema Hosea baada ya kupita kwenye aibu zote, anasema mimi nitawaponya. Mungu anamwambia mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao. Hawa wamerudishwa. Kikumbuka ile Ayubu 23. Kuna watu hawajarudi wenyewe. Amerudishwa na mzazi, amerudishwa na mjomba, amerudishwa na, yani jambo lake lingeishatokea, lakini amerudishwa. Sema amen.
Amen.
Mungu awaponye wote na maisha yaanze upya, na usirudi nyuma.
Amina kubwa. Amen. Amina.
Pale Mungu alipokutoa na anapokupeleka usonge mbele.
Amen.
Umuone Bwana kwenye kiwango kikubwa.
Amen.
Ninapozungumza hivi ninaiona neema kubwa.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ukiinua mkono wako wa kulia nitamke kitu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru maana leo nimesikia na kuamini kuwa sitarudi nyuma, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma, kurudia uovu, kurudia mateso, hata ule umaskini, hata yale magonjwa hayatanirudisha nyuma.
Bwana Yesu, ninakushukuru maana leo nimesikia na kuamini kuwa sitarudi nyuma, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma, kurudia uovu, kurudia mateso, hata ule umaskini, hata yale magonjwa hayatanirudisha nyuma.
Tangu leo hii sitarudi nyuma katika jina la Yesu.
Tangu leo hii sitarudi nyuma katika jina la Yesu.
Maisha yangu yatasonga mbele.
Maisha yangu yatasonga mbele.
Kutoka hapa nilipo itaongezeka na kusogea mbele, kiuchumi, kiafya.
Kutoka hapa nilipo nitaongezeka na kusogea mbele, kiuchumi, kiafya, kama namba ya umri wangu inavyozidi kupanda, ndivyo uchumi wangu upande, ndivyo maisha yangu yapande, na haki zangu zote nilizonyang'anywa mikononi mwa mwanadamu zikarejee kupitia mkono wako.
Kama namba ya umri wangu inavyozidi kupanda, ndivyo uchumi wangu upande, ndivyo maisha yangu yapande, na haki zangu zote nilizonyang'anywa mikononi na mwanadamu zikarejee kupitia mkono wako. Sina vita nao, sina vita nao, adui zangu, lakini wewe Bwana unawafahamu, nirudishie baraka zangu.
Sina vita nao adui zangu, lakini wewe Bwana unawafahamu, nirudishie baraka zangu.
Alafu sema amen.
Amen. Woo, woo, woo.
Sema amen.
Yeah. Amen.
Sasa mnongoneze jirani yako, mwambie sitarudi nyuma. Hapa nilipo nasonga mbele. Sasa wewe unarudije nyuma? Mfano, kuna watu mlikuwa nao kijiweni, unataka uendelee kuwa nao pale tu kwenye kijiwe, stories za Liverpool, Arsenal na kila kitu. Waache hapo kwenye kahawa, we songa mbele, jivike majukumu. Kuna watu walizoea kukuona eneo fulani, wasikuone hapo tena.
Amen.
Kumbuka pointi yangu moja, wale ambao mko hapa na umenyang'anywa uhuru wa ibada, Jumapili yako inatumiwa na shetani, au umeweka sanamu. Duka lako linaweza geuka badala ya baraka likawa ni sanamu. Ofisi yako inaweza kugeuka. Usikubali wewe uliyeibeba imani itakayokupa majibu kuondolewa siku yako ya ibada.
Amen.
Mwanadamu yoyote akitaka aharibikiwe maisha, ananyang'anywa ile siku ya mahusiano yake na Mungu, inanyang'anywa. Hanyang'anywi akili kwanza, hanyang'anywi afya, ananyang'anywa uhuru wa kuabudu. Yaani siku za kuabudu wewe unakuwa na mipango mingi, alafu ukidhani ndio utapata faida. Unaweza ukapata faida tu ya shilingi 10,000, lakini isikidhi maisha yako. Jumapili, Ijumaa yako kwa imani yako yoyote, siku yako iwe ni Jumamosi ya kukutana na Mungu, asichukue mwanadamu.
Amen.
Jisimamie. Unajua maisha ni ya mtu, sio ya watu. Leo sisi tunakupressurize, lakini tunataka ujisimamie.
Amen.
Watu mnajipa majukumu siku ya Bwana. Mmefika wapi? Mmefika wapi? Umejipa kazi siku yako na Mungu. Ni bora ufike ukutane na sauti ya Mungu kwa namna yoyote, iwe kwa njia ya uimbaji, iwe kwa njia ya nini.
Iwe kwa njia ya maombi, lakini ukutane na sauti ya Mungu kwenye kalenda ya siku zako za wiki mpaka mwaka, uhakikishe hauharibikiwi. Sema amina.
Amen.
Kuna neema kubwa Mungu atakutetea hata kama wachungaji wamenyamaza.
Amina.
Hata kama wachungaji hawajazungumza maneno mazuri kwako.
Amen.
Sijui mnanielewa ninachosema? Mnaelewa ninachosema?
Kila mmoja ashike kichwa chake kwa mikono yake miwili. Tumeshakiri kwamba hatuwezi kurudi nyuma. Sasa Mungu atupe maarifa ya kusonga mbele. Mkono wa Mungu uje direct pale ulipo. Na wewe ambaye nimesikia sasa hivi sitaki tena kuendelea na hizi, lakini nimeonyeshwa kwamba unakuwa unapigwa kichwa sana, kichwa kinauma sana kila wakati, unatumia dawa. Nataka uache hizo dawa. Ukisikia kichwa kinauma hivyo hivyo sasa hivi ulivyoshika kichwa, ukisikia kichwa kinakuumauma sana kila inapofika muda fulani, chukua maji, tamkia damu ya Yesu mara 21, iwe ni ya ndani iwe ni ya kununua, alafu kunywa yale maji. Mungu apitishe uponyaji. Kila mmoja ana namna ambavyo Mungu anafanya healing, uponyaji. Amen. Lakini usitumie tena painkiller, japo itakuwa inalazimisha kama kukuuma, nataka tuifute, yani ipotelee hewani hivyo. Wacha nitamke neno. Baba, wewe ni Mungu, mkono wako uwe juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Achilia neema ya uzima, lakini kumbukumbu zirudishe, hasa kwa mama yule ambaye amekuwa msahaulifu na yule ambaye utafuta kitu kikiwa mkononi. Narudisha taarifa yake, kumbukumbu zake zirejee katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Simama kwa miguu yako.